Mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ametoa wito kwa raia wa kigeni waishio nchini kuwaalika wenzao kuja kuwekeza nchini kwa kuwa Tanzania ina mazingira wezeshi. Dr. Kikwete ameyasema hayo jijini Dar es Salaam alipokutana na chemba ya wafanyabiashara wa Marekani waishio nchini katika siku ya kitamaduni ya Kimarekani ya kushukuru na kutoa, yani Thanksgiving Day.
Your trust and confidence in our country. Please keep on expanding your businesses whenever possible and encourage more investors from your great country to come and invest in Tanzania. For sure, we in Tanzania would like to see more U.S. investments. I have been asked to assure you that the government is ready to work with you to address any challenges that you encounter in the discharge of your duties and responsibilities. The spirit is to make it easy for you to do business in Tanzania. May you, as pioneers, be our ambassadors.
Kwa upande wake, kaimu balozi wa Marekani Anne Peterson amesema siku hiyo ya kitamaduni inaashiria upendo kama vile Watanzania walivyo wakarimu na wenye kujali wengine.
And after I came here, I regularly hear that Tanzania is country of the hospitality, Watanzania wakarimu, you hear that all the time, country of peace, country of, the Tanzanians are, I would say, enviously good-natured and warm-hearted.